Sasa leo ushangae Ngadu ana matatizo gani?
Kwanza mimi nishachoka kumuongelea huyo Ngadu. Kila sehemu Ngadu Ngadu.
Leo hiyo shoga yangu nilikuja tu kukupa utamu. Kwa mambo hayo leo unasema Ngadu mjui ana matatizo gani? Utakuwa na lako jambo. Kwa heri shoga yangu.
Haya, karibu, maana sina hata nguvu ya kusindikiza.
Wewe Ngadu vipi babu?
Fresh boss, inakuwaje?
Inakuwaje babu? Mimi nakwambia bwana wewe mapema, mapema. Sasa nashangaa mpaka sasa hivi muda uliokuja sio kabisa. Eh?
Kweli mimi nilikwambia ka bosi wa dakika 0 tu nitakuwa nimefanyaje?
Nimefika.
Mimi nitakuwa nimefika hapo. Lakini sasa changamoto zilizotokea mimi natoka tunakuja huku. Nafika zangu nipigie kwanza moto. Nipe moto. Nipe huo moto. Nafika zangu kati napokea simu. Napokea simu. Na mboya Ngadu eh. Wayo mkuu wako hapo chapo. Bi mkubwa wako kadondoka ghafla.
Nini tena tatizo?
Utu uzima ule bosi. Mimi nafika zangu pale nakuta bi mkubwa hayupo. Nauliza majirani vipi uko wapi? Naambia bwana kachukuliwa hapa kapelekwa kwa Robiwa Pharmacy. Kwenda kuchukua vipimo, si dawa na kila kitu. Nikasema hey, yashakuwa haya makubwa. Mimi nimenyanyuka mpaka kwa Robiwa Pharmacy. Nafika kwa Robiwa Pharmacy naambiwa bi mkubwa kashatoka karudi nyumbani. Bosi mimi itabidi nitoke zangu pale mpaka nyumbani. Au sio?
Ndio.
Narudi nyumbani mimi pale mara ghafla tu ikachangu imekatika. Katika kipindi kile ikabidi pale nianze kurekebisha. Unajua mimi kutembeaga bila makachakacha waga sipendaji.
Najua bwana.
Maisha yangu mimi ndo hapo hivi. Au sio? Nikarekebisha pale safi namna gani? Kwanza kuna bosi mimi nimechelewa sana.
Nadhani hapa mimi wewe sikujua kama dakika moja haijafika, lakini najua muda umepotea kidogo. Ila hebu icheki kwanza kazi. Hii kazi nataka ufanye kazi. Na itaka hiyo kazi uifanye kiumakini.
Ah, sawa.
Sitaki kumuona huyo mshikaji.
Hili limeisha.
Sitaki fanyaje? Na ukikamilisha mzigo wako upo.
Ndio.
Eh? Au nikupe kabisa mzigo wako?
Ah, usinipe bosi. Ngoja nimalize kazi yako. Nitarudi utanipa mzigo wako. Au sio?
Nafikiri ameisha.
Basi poa.
啊，我啊，哼，你们小，Ngadu，谢谢谢谢。啊，kumbe no connection.
Wala ogopi lawama, likitoka mwanangu limetoka bila utata. Iwe kisu kirungu mapanga linakukuta, likitoka mwanangu limetoka linakukata, liwe shoka kirungu mapanga linakukuta. Kama
Sasa hizi safi vipi?
Sikujua ni kama bahati leo tumeonana tena. Nataka nikueleze tu yaliokuwa ndani ya moyo wangu, maana umekuwa ni mtu ambaye kunizungusha sana, sijui umenielewa. Mimi nakupenda sana,
Kwanza hapo hapo stop kadi tatu. Kwanza nikwambia nini unielewe? Ile siku nilikwambia nini wewe?
nisikize basi. Sikujua
Oya we. We mbona una heshima wewe mwanangu wewe? Yaani umepita hapa vizuri kabisa mkinga kiustaarabu kabisa umenisalimia na fresh tu au sio?
Nami pia nina moyo vile vile naumia. Ndio maana nimeamua nikueleze ukweli upate kunielewa.
Ukweli gani? Nimeshakwambia sikutaki na mimi na mtu wangu. Kwani vipi unapenda kunifuatilia we babu wewe?
Yaani mtu wako kivipi? Wewe sikia nikwambie, cha mtu lua na mtu chuma lua na kutu au vipi? Wewe nikubalika vipi tuishi vipi?
Kweli wewe panganga. Tena nisikize kwa makini. Naomba tuheshimiane. Uniheshimu nikuheshimu. Na ukiona napita unione kama dada yako. Ushanifahamu eh?
Nipe basi japo hata nafasi tu.
Tena naomba unisikize kwa makini.
Lakini mwanangu bado naendelea kuzingua, unanizingua likichizi mwanangu. Yaani sehemu nilokaa mimi ndo nakuja kukojolea hapo hapo. Au sio? Kama keni la kumwagilizia matofali mwanangu mimi nalo. Lakini sio keni langu kila sehemu naenda kumwagilizia matofali. Unaona kuja kumwagia hapa au sio? Ni ayusho kichizi mwanangu.
Ukiendelea kunifuatilia na hisi utakuwa unatangaza vita na mimi. Tena sitaki, naomba uniache. Ushanifahamu eh?
Sema na kingine jao kweli. Wewe nimekaa muda wote mimi nakumwagia mistari hapa afu unazingua kama hivyo.
Hey, mfalme wa masela, kama kusemwa kusemwa ameshazoea. Mfalme wa masela.
Mbona kasimama njiani huyu? Alafu kashika jiwe. Ngoja nimwangalie kwanza. Ana lengo gani na hili jiwe? Anataka kunipiga nalo au ndo mapozi nyoko? Ngoja nione.
Tizo touches, baby.
Ati sinikateswa kimapenzi, nikaumizwa kweli, yakanitoka machozi, nikateseka mimi.
Purchase your tracks today.
Ule upendo nilompa akaamua kusepa nao, nikabaki teseka.
Tizo touches, baby.
Ila sasa napendwa, napewa nachotaka. Huyu wa sasa kinyacha wa mali nitakonda.
Purchase your tracks today.
Napendwa, oh mimi napendwa.
Tizo touches, baby.
Jamani napendwa, oh napendwa.
Purchase your tracks today. Tizo touches, baby.
Sitaki machungu ya machozi yanitoke tena, haya maumivu nilopata siyataki tena, mana yalonikuta huko nyuma yakanitesa kinoma.
Purchase your tracks today.
Ila sasa mimi napendwa, oh mimi napendwa, oh jamaa napendwa, jamani napendwa.
Oh. Ndio sikujua. Shwari. Ndio kama inakotesa kidogo.
Hamna bwana, usijali, usijali.
Kweli? Da sikujua.
Bo.
Aise, kwanza nikushukuru. Maana hapa huu mguu wa kwangu, lakini nilikuwa nakuja kwako je kuomba asante. Maana sio kwa kunisaidia kwa libaba lile.
Usijali, usijali.
Maana ile baba lile bwana kunitia mwenzake begani, hata sijui alikuwa anataka kwenda kunifanya nini mimi mtoto wa watu. Yaani pona yangu ni kinywa chako wewe. Yule baba kunitoa chini na kusoropoka mimbio. Maana nilikimbia. Lakini nilisikia kama sijui umekopa kausha damu umeenda kumtoa yule baba. Hivyo kama umejitafutia matatizo hapa mtaani.
Matatizo gani?
Wenzako wote hapa mtaani yule baba tumtaki, na tulikaa kwa mwenyekiti mwenyewe shahidi. Walo lile kabisa. Tukakaa kwa mwenyekiti pale. Kwamba yule mwenyekiti nani yule mbaba yule Ngadu hapa mtaani sisi tumemchoka. Umeona? Na tulivyokuwa tumemchoka tulivyokuwa kwa mwenyekiti tuliomba kuongea yule bwana mradi akamatwe. Na mwenyekiti akatekeleza ya wananchi wake. Lakini cha ajabu nashangaa tena wewe umeenda sijui kuchukua kausha damu, si manyi mchupi mkononi manyi. Uhero mtolo mwana mdimi yule kituo cha polisi. Uone kama jiva shida kweli pa nani hapa mtaani hapa.
Nadhani wewe ndio unaujua.
Hasa sijui kama kuna wengine wanajua, lakini mimi ndo naijua.
Sasa naomba ufunge mdomo wako. Nikisikia tena mwingine anajua hili swala, utanijua mimi sikujua au sikuzaliwa. Ushanifahamu? Funga huo mdomo. Ndio nishakwambia.
Ila mimi kama mnyalo ndugu yangu aliweza kukaa.
Nisikie, nadhani unanijua.
Vipi bwana?
Salama.
Bwana.
Karibu.
Asante. Bwana, nimekuja bwana na taarifa mpya kuhusu wana Ngadu.
Ngadu huyu huyu.
Huyu Ngadu.
Yaani kwanza sika nikwambie. Yaani taarifa za Ngadu mimi zote nazo. Iwe mpya, iwe yani taarifa zake zote nazo, sababu hapa mtaani hapa yeye ndo kila sehemu na bwana sifika mara huko Ngadu, kwenda huko Ngadu, kurudi huko Ngadu, yeye kila siku.
Sikiliza. Mimi na taarifa nyeti kuhusu aliyomtoa Ngadu jela.
Eh?
Si unanielewa? Ya mwechicho Ngadu jela. Sikujua. Sikujua ndo kamtoa Ngadu jela.
Ndo kuniambia kwamba sikujua huyu namjua mimi ndo kamtoa Ngadu.
Huyu huyu. Siku ile tupo kwa mwenyekiti pale, kumbe watu ngonga kisogo tu. Tumuue, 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 tumuue. Tumubude, tumubude, tumubude. Kumbe yeye muoni mwake ana lake jambo. Kwa hiyo bwana yule ndo aliyemtoa jela. Na ndio maana naendelea kupata tabu hapa mtaani hapa.
Ndio maana nilikuwa najiuliza alomtoa Ngadu ni nani? Basi sawa, nishaelewa.
Umeelewa nini?
Tayari nishaelewa.
Umeelewa tu?
Nimeelewa tayari.
Ndio hivyo sasa, ndio ujue bwana Ngadu yuko mtaani hapa. Akatolewa na sikujua. Kwa ndio hivyo.
Tiani.
Kama sio mdogo. Sasa bwana mimi naenda.
Au sio?
Mimi ngoja nikuache.
Mimi nipo bwana.
Mimi nikuache bwana.
Haya bwana.
Ngadu mfalme wa masela, unamjua? Ngadu mfalme wa masela, kama lawama lawama ameshazoea. Hey, mfalme wa masela, kama kusemwa kusemwa ameshazoea. Mfalme wa masela, mwite Ngadu, mfalme wa masela, mwite Ngadu.
Hivyo mwanaume, wewe una akili kweli wewe? Yaani wewe hujionyeshi kujali. Yaani vitu vyote nafanya kwa ajili yako. Nimekutoa kule chupi uko polisi chupi mkononi. Yaani nafanya kila kitu kwa ajili yako lakini hauoneshi hata kujali. Yaani kwani mwanaume aina gani wewe?
Ngadu mfalme wa masela, unamjua?